Za Mungu zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ambazo zinauweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutapata neno katika kitabu cha Danieli 4:28, ni juu ya kunyenyekea. Daniel 4:28. Hayo yote yakampata Mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya chumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkuu niliyoujenga mimi, uwe la kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikasema, Ee Mfalme Nebukadneza, maneno haya umeambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likamtimiziwa likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaongea kuhusu Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Vile Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli na vile alivyotoka nje na kutazama mji wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia akaona ufalme wake vile ulivyo, vile umekuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mji huu vile ulivyo, au ufalme huu vile ulivyo, ni uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuona ni vile uwezo wake umemwezesha kuwa mahali pale, ni nguvu zake zimemwezesha kufika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni mimi nimeufanya ukawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sauti kutoka juu ikatoka kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia ufalme wako umeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile alivyojiona yeye mwenyewe, hakuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaondolewa ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akala majani kama ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo waga gũtambũra Ngai ũrĩa ũkũhete muoyo, ukikataa kumwinamilia Mungu ambaye ana nguvu na uwezo, ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mwathani agocwo. Anataka wanadamu ambaye amewaumba na nguvu zake na uwezo wake. Anataka wanadamu ambao watamnyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tukanyenyekea uwezo wake na nguvu Shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoambiwa aende akanawe, alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Aliona ukuu wake vile alivyo jemedari mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wa vita anapigana vita, akiona niĩ Ngai na mwĩre. Huyu mtu wa Mungu anasema mimi niende nikanawe, niĩ nyiname ngethambe maĩ-inĩ, ndarandora ũrĩa ndĩ mũnene, ndarandora ũrĩa ndũaga mbara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilibidi ati Bwana Yesu asifiwe, ndiyo apone. Hata wewe ukitaka kupona, si kupona tu ati kwa sababu wewe ni mgonjwa. Ukitaka kupona na shida zako, lazima unyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unyenyekee kwa mkono wa Mungu. Mungu anataka watu ambao watanyenyekea, watu ambao watamtambua, watu ambao watakaa katika njia zake, watu ambao watajua ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamani aliingia, alienda akanawa, akatoka kama amepona. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata neno lingine katika kitabu cha Samueli wa pili 24. 24 tuanzie hapo 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hawa watu. Na Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, ee Mungu, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi akasema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, nimekuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbilie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa kufikiri ni jambo gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili kuuharibu, Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia huyu malaika mwenyewe kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kuruzia cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyu Mtumwa wako kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili ya kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa na sadaka ya kuteketeza, tena vyombo vya kupulizia na vyombo vya ng'ombe viko wakuni. Vitu hivi vyote, ee mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, bwana wangu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketeza nisizozigharamia. Haya, Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulizia cha kupuria na wale ng'ombe wa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Daudi alikuwa ameambiwa asihesabu watu na ameenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akahesabu watu kinyume na vile Mungu alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa analeta shida katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Analetea watu shida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa, watu wakakufa kwa sababu ya kukosa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo moja la kukosa kunyenyekea kwa Bwana ni kukosa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokataa kutii sauti ya Bwana, haumheshimu, haunyenyekei. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo moja ya kukataa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Akaletea watu tauni kwa sababu ya kukataa kutii sauti ya Bwana. Mwathani agocwo. Tunaona Daudi hapo wakati Daudi alikuwa mtu wa kunyenyekea, na wakati aliletewa ujumbe alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema sasa nini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alinyenyekea na akasema tuanguke katika mkono wa Bwana. Mwathani agocwo. Wakati unapopitia mambo mengine unasema, kwa nini ninapitia haya? Kwa nini Mungu ananipitishia haya? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu huwa anakujaribu. Je, utanitambua ya kwamba mimi ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utajua ya kwamba mimi ndio nimekufikisha mahali hapale. Maundu mangĩ matiũkaga o kawaida mũingĩ. Mambo mengine inakuja aone wewe umemweka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haya yakakuta Daudi. Akasema na tuanguke katika mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Daudi ilibidi agharamike. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu aregeze. Bwana Yesu asifiwe. Na alipogharamika akanunua kiwanja, hiyo tauni ilikoma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajiona kama ama tunaona ya kwamba sisi hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Kuinama, tunaona Mungu amenipea hiki, tena nataka nimtolee. Utanyenyekeaje kama unampenda Mungu na mwende tena ngoro yaku yothe? Hakuna kenye huwezi mtoa. Ibrahimu alimpea mtoto na alikaa miaka mingi bila mtoto, lakini wakati alipoambiwa amtolee huyo mtoto alimtolea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonyesha nini? Ya kwamba anamheshimu Mungu na anaweza kunyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mtoto aliyekuwa na yeye na hakuwa na mwingine. Bwana akaona vile Ibrahimu anavyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine ni Yehoshafati. Yehoshafati wakati aliambiwa vita vinamjia, Yehoshafati hakuangalia nina jeshi, Agocwo. Na ukuu wote wake akaanguka mbele ya watu, na watu wanamjua yeye ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea, akaambia Mungu, akaambia Yesu, nihurumie, niponye huyu mtoto wangu, mponye. Hata wakati ripoti ililetwa amekufa, Mungu alifika, Yesu alifika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Na kwa sababu ya kunyenyekea. Ngai arenda andũ mekwĩnyihia mbere yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuone neno lingine katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 7 wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikawa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuwaponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaponyenyekea mbele za Bwana, Bwana Yesu asifiwe, na kutafuta na kuomba, Bwana Yesu asifiwe, kutafuta uso wake na kumuomba, Bwana Yesu asifiwe, amesema ataponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapo achana na dhambi, tutakapo mtafuta na nguvu zetu zote, Bwana Yesu asifiwe, tutafute uso wake, tumuombe, tumulilie. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaponyenyekea mbele zake atatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatuponya na shida zetu, atatuponya na mambo yetu yote, wakati tu tutanyenyekea, wakati tu tutamtambua ni Mungu, wakati tu tutasikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alibarikiwa kwa nini? Kwa sababu alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anaenda na yeye kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtu wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipelekana na Mungu, anamuuliza nifanye nini? Nifanye nini? Hakuwa anajiongoza, hakuwa na ufalme wake, alijua Mungu pahali amemtoa. Bwana Yesu asifiwe. Akiaga kuona ũthamaki wake, akiaga kuona gĩtĩ gĩake kĩrĩa mũnene kĩrĩa aikaragĩra, andũ makauga nĩ mũthamaki. Akiona Ngai ũtũũraga muoyo, akiona we ngũtwarana nake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pahali tumeambiwa Daudi aliachana na Mungu. Daudi alienda na Mungu hadi akazeeka, hakuachilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ni Zakayo. Katika Luka 19 verse 1. Luka Mtakatifu 19 kuanzia hapo 1. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia akakaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Zakayo na alikuwa mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mtu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposikia Yesu anakuja ama anapita, alienda akakimbia akapanda kwa mti. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tajiri. Biblia inasema alikuwa tajiri. Lakini kwa sababu alisikia Yesu anapita, alikimbia akapanda kwa mti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kunyenyekea, kwa sababu ukiona tajiri, si wengi wanaweza kubali kupanda kwa mti, kwa sababu anaona mali zake, anaona gari ambayo amesimamisha, watu wataniona aje? Na nataka atambulikane kweli niko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa hivi Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu hakuona. Wakati alisikia Yesu anapita, alikimbia akapanda kwa mti. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu alipofika alimwambia, Zakayo, shuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe shuka kwa hiyo mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Shuka uweze kunyenyekea. Shuka kwa mkono uweze kunyenyekea kwa mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati utakaposhuka na kunyenyekea na kuanguka kwa miguu yake Yesu, mahali pale ndipo utakapokutana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapopatana na uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usiposhuka kwa hiyo mambo yako, usiposhuka kwa zile vitu zako unazoziangalia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata ndege wa angani yeye ndiye anayewalisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawapandi, hawavuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye huwapa chakula. Bwana wewe usinyenyekee. Bwana wewe usikae katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu kama Ezekieli alipoambiwa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia kwa ukuta, akamkumbusha Mungu mambo aliyokuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio tunaona mbele yake. Umwire ndanagwĩkĩra, umwire Mwathani ndanagwakĩra, umwire Mwathani nĩguo Ngai akũririkane. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia na alikuwa mfalme, lakini aliambia Mungu, kwa sababu alikuwa mtu wa kumtafuta Mungu, akakumbusha Mungu, nilikufanyia hivi, Mungu nilikutendea hivi, naye Mungu akaghairi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwongezea miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona njia ya kunyenyekea kwa Mungu, njia moja ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutubu, ni kumtolea Mungu. Hizo ni njia za kuonyesha ya kwamba unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kunyenyekea, watu wa kuona Mungu ambaye anaweza katika maisha yetu. Tushuke katika hiyo mambo, tushuke ndio Mungu akuje kukutana na sisi na aweze kutuponya. Bwana Yesu aweze
Ninafurahia mkono wake ambao umenilinda na kunitenganisha na maovu mengi na mambo mengi yamefanya siku ya leo nisifike mahali hapa, lakini kwa sababu ya mapenzi yake juu yangu amekuwa pamoja nami. Kwa hivyo ninafurahia uwepo wa Mungu, yeye aliye mchungaji mwema amenisaidia kudumu na kukaa ndani yake. Kwa hivyo nina ushuhuda wa wokovu kwa sababu tayari ako pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Najua siku ya leo tumebarikiwa sana sana kwa wanenaji ambao wamesimama mbele zetu, ni kwa sababu amewaombea wiki yote na Mungu amenena nao na amewaandaa vizuri. Kwa hivyo nimesikia kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo tunapasa kuzijua na kuzielewa, kwa sababu kama Danieli hangejua yule Mungu mkamilifu angeangamia katika shimo la simba, lakini kwa sababu alimuelewa Mungu wake ni Mungu gani, akajua hata kama mambo yamekuwa vile yamekuwa na sahihi zimewekwa, mimi sitaachana na Mungu wangu ambaye ana nguvu zote, ambaye ndiye mfalme wa wafalme. Hata mfalme akiweka sahihi, mimi nitasujudia, nitainamia yule aliye mfalme wa wafalme. Na ni kwa sababu yeye kweli ana nguvu nyingi, aliweza kumkomboa. Kwa hivyo tumuelewe huyu Mungu na tumtii kama vile neno limesema, kwa sababu wakati wa shida, wakati wa mambo mazito, yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye huwasaidia watu wake na huwalinda, kwa sababu hakuna siku atawaachilia. Yeye ndiye mchungaji mwema, na kama amesema vile, hivyo ndivyo iko. Amesema yeye ndiye mchungaji mwema, na vile ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yeye hukamilisha neno lake, yeye hulitenda, yeye hufanya lifanye kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe waaminifu, wakamilifu mbele za Mungu, tuwe na roho za kutii na kunyenyekea. Niambiwa kwamba watu wa Mungu wakimrudia na wakinyenyekea, yeye atawasamehe dhambi zao na atawarudia. Kwa hivyo kila siku ni wakati wa kujiandaa. Hezekia alikaa kama amejiandaa. Kwa hivyo wakati wa shida ulimwadia, akaambiwa kwamba atakufa, aliona jambo la kusimamisha mbele za Mungu. Nasi tuwe watenda kazi na tusiwe watu wa kunung'unikia kazi ya Mungu. Tuifanye bila manung'uniko, na pahali pako usimame, simama pahali pako, na najua kwamba pahali utasimama ambao nasikia hapo ndio panakufaa sana, ndio itakusaidia wakati utakuwa ukimhitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufanye kazi bila manung'uniko, na tusione kufinyiliwa, na tusione Mungu ambaye hajui vile unafanya. Mungu anajua kila jambo, kwa sababu ni Mungu ambaye ako hai, ni Mungu ambaye anaishi. Kwa hivyo anajua kila jambo, jambo lolote ambalo unalitenda, yeye hujua, yeye hulielewa, yeye hujua roho zetu na mawazo yetu na maisha yetu. Kwa hivyo vyema tujue haya yote yako kwake, kama vile ya Hezekia ilikuwa kwake, na ndiposa akamkumbusha na yeye akakumbuka, kwa sababu yalikuwa kwake. Akaona Zakayo alimjua hata kabla hajaenda juu ya mti, alimjua, alimuelewa. Ndiposa akafika pahali pale akaangalia juu ya mti, akamwona Zakayo. Aliona roho yake imeamua kunyenyekea, imeamua kupatana na yeye, imeamua kumrudia, imeamua kukaa na yeye, atembee na yeye. Kwa hivyo kukimbia kwake na kupanda juu ya mti haikuwa hivi tu, ni uamuzi ambao ulitoka katika moyo wake. Ndiposa Mungu hujua maamuzi ya mioyo yetu, na yeye atatusaidia kulingana na uamuzi wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Zakayo alisaidiwa kwa uamuzi wa moyo wake.
Anataka ufanye kazi yake, anataka umtumikie vilivyo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio iko na haja sana. Kwa hivyo Zakayo hakutaka kujali watu wanasema nini, bali yeye uamuzi wake aliutimiza. Bwana asifiwe. Nitaomba ili tumalize ibada yetu ya siku ya leo. Barikiwe sana kwa kusimama katika haya madhabahu na kunena mausia ya Mungu wetu, na najua atatusaidia kuitimiza. Barikiwe sana. Na sisi zote ambao tumefika mahali hapa, Bwana atubariki sisi zote tunapoondoka kuelekea manyumbani. Mungu wetu apelekane nasi na zidi kutuandaa kwa sababu ya wiki njema ambayo tunaipata ambayo iko mbele zetu. Tuamini ni wiki ya miujiza, ni wiki ya maajabu, ni wiki ambayo Mungu atafungua milango mingine mipya kama vile tuliomba au tulisikia katika neno la ufunguzi, kuna milango ambayo itafunguka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuamini milango itafunguka kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na lazima Mungu wetu atembee na sisi, na ni kwa sababu yeye ni Mungu wa baraka, yeye atatubariki na atatupa mahitaji ya mioyo yetu. Kwa hivyo mbarikiwe, muwe na wiki ya ajabu na ya baraka na ya amani, mkiwa pamoja na Mungu Baba wetu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuombe tumalizie ibada yetu ya siku ya leo. Baba wetu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Baba wetu, ni kwa sababu neno lako limetuambia tunyenyekee. Wewe uliye mwaminifu, tunaomba utuumbie mioyo mipya ambayo itanyenyekea mbele zako Mfalme, mioyo ambayo itakutafuta, mioyo ambayo itaamua kukupendeza, mioyo ambayo itatamani kukutii Bwana, mioyo ambayo itatamani kukujua na kukuinua Bwana Baba wetu, kwa sababu hatuwezi bila wewe. Tunaomba ushike mateka mioyo yetu, mawazo yetu ishike mateka, maisha yetu ishike mateka, ili tukupendeze uliyetuita katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ulituita Bwana ili tukarithi ufalme wako na tukupendeze na tukutumikie tukiwa na uvumilivu. Wewe uliye mwaminifu, tusaidie Baba wetu, kwa sababu hatuwezi. Ukitembea na sisi, ukituweka nguvu, ukitupa hekima ya kutembea katika huu ulimwengu Bwana, tutakushukuru, tutakuinua, tutasema ni asante. Asante kwa sababu unatupenda na kutujali. Tuko mikononi mwako Baba wetu, ni kwa sababu wewe ndiye mchungaji wetu na utaendelea kutulinda kwa sababu neno lako ni kamilifu. Wewe ulitimiza kwa utukufu wa jina lako. Baba wetu na Mungu wetu, zidi kutulinda Bwana, mfalme wa ajabu, mchungaji mwema, zidi kutulisha kwenye majani mabichi na kwenye maji ya utulivu. Tuongezee nguvu, tuongezee wema wako, fadhili zako zikatembea na sisi, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tuko mikononi mwako Bwana, tukijua kuna wiki ambayo iko mbele zetu, tunaomba ulinzi wa mikono yako kuwa pamoja nasi Bwana, tukawa na wiki ya ajabu, roho zetu zikadumisha tumaini ya uzima wa milele, na hata tukawa na nguvu za kuendelea katika jina la Yesu. Tunaomba wiki ya kufanikishwa nayo kwa kila jambo Bwana ambayo Baba wetu tunahitaji kutoka kwako katika jina la Yesu. Na ni kwa sababu maombi yetu umesikia, Mfalme wa wafalme, na wewe na nguvu na uwezo za kutimiza. Mfalme, tuko mikononi mwako Baba, tusaidie, hatuwezi, tuinue, hatuwezi Bwana, tushughulikie, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Asante Baba wetu, tunashukuru kwa wote ambao wametusikiliza siku ya leo. Bwana ukawabariki pahali walipo. Jiji hili ambalo ulituleta Bwana tukahubiri Injili, Mungu ukabariki hili jiji na ukakaa pamoja na watu ambao wanaishi pahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya uilinde na uwe pamoja na viongozi Bwana, na hata viongozi wa kanisa, tuendeleze, hatuwezi bila wewe, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba wetu uliye mwaminifu, Ukiliongoza hili taifa, sifa na utukufu zikakurudia, na sisi tupate baraka zako. Tunakuhitaji wewe ndiye mwaminifu, kwa sababu wewe ndiye unaweza yote katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa watoto walio shuleni na wale wanaenda asubuhi na kurudi manyumbani jioni. Wote Bwana wako mikononi mwako na hata walimu wao. Wagonjwa washughulikia Bwana, wewe ndiye mponyaji wa ajabu. Bwana, watembelee wewe mwaminifu, ukawaponya kwa sababu unaweza yote, katika jina la Yesu. Madaktari ambao wanawatibu, Baba wetu na Mungu wetu, ukawainue na ukatende kazi katika jina la Yesu. Ni asante Baba wetu, kwa mikononi mwako, tukijua kwamba tutarudi hapa siku ya Jumapili na tutakwambia ni asante, kwa sababu utatuwezesha na utakuwa pamoja nasi. Na wale watasimama katika haya madhabahu siku ile Bwana, zidi kuwaandaa, zidi Bwana kuwa pamoja nao, wanenee katika mioyo yao na mawazo yao Bwana, katika jina la Yesu. Wakati watasimama hapa Bwana Mungu wetu na Baba wetu, wakanena mausia yako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa wote ambao umewaandaa kuwaleta katika nyumba yako kukutumikia, wazee kwa wamama, vijana na wasichana na watoto wachanga Bwana, pahali walipo Mungu wetu, ulituambia kwamba tutabiria mifupa ambayo imekauka na itakuwa na uhai. Ndiposa tunasimama katika haya madhabahu Baba kutabiria wote ambao wamefungwa na ibilisi shetani katika jina la Yesu Kristo, uwafungue kwenye vile vifungo na kuwaleta katika kazi yako, kwa sababu kazi ni nyingi na watenda kazi ni wachache. Mungu wetu na Baba wetu, Baba mwenye nguvu na uweza, ukawavuta ukawaleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaweza yote. Kwa sababu tunajiachilia mikononi mwako, tukijua yote ambayo hakukunena mbele zako yamenenwa na mwana Yesu Kristo akiwa madhabahuni pa mbinguni, na utatenda yote kwa utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu.